Tatu tu katika mkataba wake ndani ya Young Africans. Udukuzi wa mahakama ya michezo ya Wasafi FM umebaini beki wa pembeni wa Young Africans Kibwana Shomari akiwindwa kwa udi na uvumba na vilabu kadhaa hapa nchini Tanzania, na hii inaonekana ni vita kubwa, tayari ofa zikiwa zinapishana kwelikweli kama ndege za vita. Lakini tumesema ngoja tuzungumze kidogo na legendari wa Young Africans Bakari Malima Jembe Ulaya. Tunajua kabisa contribution ya Kibwana Shomari tangu ajiunge na Young Africans hadi hivi sasa mambo yalivyo, na endapo Young Africans ikimpoteza itakuwa imepoteza mtu wa namna gani? Tumezungumza naye, hebu msikilize hapa akitueleza yeye kwa mtazamo wake, maana ni mchezaji ambaye mkataba wake kama ambavyo nimekuambia unaelekea ukingoni. Tutakuja hapa lakini Hansi, labda tuanzie hapa. Ni mchezaji ambaye amebakisha miezi mitatu. Siku moja mkongwe Edo Kumwembe alilizungumza hili jambo akasema kwa katika mpira wetu wa hapa Tanzania ama wa Kiafrika, kwa baadhi ya nchi hili si jambo la ajabu, lakini kwa vilabu ambavyo vimeendelea na vimepiga hatua kule barani Ulaya, hii ni sawa na kuchezea shilingi chooni.
Yes, na pia unaangalia kwanza umri wa Kibwana Shomari, ni moja kati ya makinda miaka 20 na tunasema 22 sasa hivi. Ni moja kati ya promising players, yani wana kitu ambacho wanaonesha kwamba watakuja kufanya vizuri katika soka la Tanzania, labda hata soka la kimataifa ikiwezekana, kwa sababu umri wake bado unaruhusu. Lakini ishu kubwa sana ambayo tunazungumzia utajiri mkubwa sana wa timu kwanza ni wachezaji, na moja kati ya vitega uchumi vya timu ni pamoja na mauzo ya wachezaji. Kama labda una wachezaji ambao umeweza labda kuwafunga labda kwa mkataba miaka 4 mpaka 5, mtu anahitaji kuja kuvunja huo mkataba kumchukua mchezaji, lazima atakupa dau ambalo itakuwa ni kubwa, so utakuwa umeingiza income. Ukiangalia Kibwana Shomari, kwanza nampenda, ni kijana mzuri, anapenda sana kusikiliza, na kuna kipindi nakumbuka mwishoni mwa msimu alimaliza vizuri sana. Kama unakumbuka game ya Simba na Yanga, ile dabi za Wadi Mauya, anafunga goli moja, alikuwa superb sana katika huo mchezo. Nilipata nafasi ya kukutana naye nikaa nazungumza, na pale ndo kulikuwa kuna habari kwamba Juma Shabani anasaini Yanga. Nilimwambia habari za Juma Shabani, nakumbuka vizuri, nikamwambia nadhani we mwenyewe unampata vizuri Juma Shabani, ni moja kati ya watu ambao watakuja kukuletea competition kwenye nafasi, lakini wanatakiwa kuwa stronger. Alinijibu neno moja, akaniambia inshallah nitapambana. Na unaona msimu jinsi ambavyo ulianza kukata tamaa, aliweza kuforce kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Yes, alihama kwenda kucheza upande wa kushoto, lakini ulikuwa unaona kwamba ni mtu ambaye anakupa kitu ambacho ni cha ziada. Msimu uliopita alikuwa na struggle sana ile panda shuka. Ile panda shuka maybe ni kutokana na energy kwamba bado ana umri mdogo, lakini unaona msimu huu alikuwa ana improvement kubwa sana kabla ya kuumia. Alikuwa anapanda, anapiga cross ambazo pia zilikuwa ni nafasi kubwa sana kwa washambuliaji kuweza kufunga magoli. So kama Yanga wameruhusu mchezaji huyo mkataba wake kubakisha miezi 3, kwa sababu tunazungumza
Maana sheria mchezaji akiwa na miezi 6 ni amewashia taa ya kijani kufanya mazungumzo na klabu itakayomhitaji.
sasa yani kitakuwa ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado anaendelea kuimarika. Tazama game ya Taifa Stars na Benin hapa Tanzania, hapa kwa Mkapa, aliingia dakika ya 60 kuchukua nafasi ya Israel Mwenda. Tuliona baadhi ya weakness, mapungufu, kwa sababu alikutana na watu wenye mili akina Dosou, lakini ni mtu ambaye alikuwa anataka kupambana muda wote, anaonesha ile fighting spirit. Unaona ni mtu ambaye anajifunza. So kwangu mimi nisingependa kuona timu kama Yanga wanapoteza kijana kama huyo ambaye ana kitu cha ziada mbeleni.
Nitarudi kwako Anwar Binde na nisikie maoni yako. Kuna hatari kiasi gani endapo pengine Young Africans wakimpoteza mchezaji huyu? Kwa habari ambazo mimi najua za chini kabisa, moja kati ya vilabu vikubwa viwili hapa nchini Tanzania vimebisha hodi vikiiwinda saini yake, na ofa ya kwanza ilishapigwa chini. Sasa utajua umuhimu wa mchezaji huyu. Bakari Malima Jembe Ulaya tumezungumza naye, yeye maoni yake yakoje juu ya kijana huyu ambaye tangu ajiunge na Young Africans, mbali na tu kwamba amekuwa akitoa huduma nzuri, amekuwa ni kipenzi pia cha mashabiki wa Young Africans ama wananchi?
Kwanza kabisa mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwa Kibwana, kwa performance aliyoionyesha, watu yani kama ni viongozi wangu wasinichukulie poa, ni mchezaji ambaye ameonyesha kuna kitu fulani ameimprove yani. Sasa kama nadhani atakuwa amebakiza miezi mitatu, inatakiwa viongozi kidogo wawe serious. Maana yake ukija ukaangalia sasa hivi huwezi ukawalaumu sana viongozi, wako kwenye pressure ya ligi, lakini kama amebakiza miezi mitatu, nadhani kuna kitu kinaweza kikawa kinaendelea chini kwa chini pasipo kuwekwa wazi. Maana kwa sasa hivi na uhakika viongozi wa Yanga wako makini sana. Kwa mchezaji kama Kibwana hawezi wakamwachia yani kwa muda wote huu pasipokuwa wameshafanya mazungumzo yani.
Huo umakini ambao unaozungumzia Bakari Malima, unadhani ni umakini gani kama mchezaji amebakisha miezi mitatu na tayari mlango uko wazi kufanya mazungumzo na timu inayomhitaji? Huoni kama Young Africans pengine watakuwa wanachezea shilingi chooni?
Hapana, hapana Mkule. Yaani ninapokuambia viongozi wa Yanga kwa msimu huu wako makini sana. Ukija kaangalia hata timu iliyosajiliwa ni timu ya ushindani. Sasa nadhani kwa Kibwana kwa vyovyote, yani na uhakika kuna mazungumzo yanaweza yakawa yanaendelea chini kwa chini. Sasa si kila kitu kiwekwe wazi au kwenye media. Kwa Yanga Afrika si rahisi sasa hivi kumwachia Kibwana kwa performance aliyokuwa ameshaionyesha yani. Nadhani muda sio mrefu kila kitu kitawekwa wazi.
Kwa hiyo ombi lako ni uongozi wa Young Africans pengine uangalie hili swala, maana si huyu tu peke yake, wako wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kuisha, ikiwemo beki kisiki kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa huu uongozi mimi ninapokuambia Mkule, mimi sina wasiwasi nao kabisa. Maanake ujue Yanga Afrika inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijaliwa, msimu unaokuja wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kwa mchezaji kama Mwamnyeto, kwa Kibwana, si rahisi kuwaachia wachezaji lulu kama hao. Sasa kwa vyovyote kuna mazungumzo yanaweza yakawa yanaendelea, ila hawawezi kila kitu wakawa wanakiweka wazi yani. Na uhakika yani muda sio mrefu watamalizana na kila kitu kitakwenda sawa.
Lakini katika football lolote linawezekana. Leo anaweza akawa anaonekana Kibwana Shomari ni wa kijani na njano, na kesho ukashangaa uzi mweupe na mwekundu ukatanda katika mwili wake.
Ni kweli hilo unaangalia, na vijana wa sasa hivi wanaangalia maslahi zaidi, lakini uangalie huku anapokwenda atapata nafasi kama anayoipata Yanga Afrika. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa yani mchezaji awe makini sana kuviangalia. Maana ukija kuangalia kwa Mwamnyeto au kwa Kibwana, sasa hivi pale wameshajitengenezea ufalme Yanga Afrika. Sasa unaweza ukasema uende sehemu ya upande wa pili ukaishia kabisa, watu wakakunya. Nadhani kama mambo kila kitu kitakaa sawa.
Wewe kuna funzo ambalo lilipata ulipo cross kutoka Jangwani na ukaenda Simba?
Mimi unajua kwa kipindi kile.